Ujambo na karibu katika chaneli hii ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Nakushukuru kwa kuchukua jukumu hili ili tuwe pamoja tujadiliane kwa mada ya leo. Ukiwa umenunua ploti na pengine hujawa tayari kuijenga, yafuatayo ni njia ambazo waweza kuongeza thamani ya ploti yako na uwe umefaidika zaidi, kwa kuwa ukinunua ploti ni njia moja ya kulinda pesa yako usiipoteze ama usiitumie vibaya. Njia ya kwanza, waweza kukodisha shamba lako kwa wenye biashara wafanyie soko huru. Pili, waweza kukodisha ploti yako mtu afanyie biashara ya kuosha magari, ama wewe mwenyewe unaweza kuanzisha biashara hiyo. Ya tatu, waweza kukodisha ploti yako mtu afanyie biashara ya kuuza magari, kwa kimombo tunaita car bazaar. Ya nne, waweza kuanzisha biashara ya kuuza mbao ama vifaa vya ujenzi, ama unaweza kukodisha mtu afanye biashara hiyo. Nyingine, waweza kuanzisha biashara ya mikutano, ubadilishe ploti yako hiyo mahali pa mikutano, kwa kimombo inaitwa garden conferences. Ukifanya hivi, shamba yako itaongeza thamani ukingoja kuijenga ama kuiendeleza baadaye, na utakuwa umejinufaisha mara mbili kwa kuwa ploti inaongeza faida ikiwa wakati unaendelea. Na kushukuru kwa nami, kama wewe ni mgeni katika channel hii waweza kubonyeza ili tuweze kujenga familia hii ya ulinzi wa biashara na mambo ya kifedha. Tena siku nyingine papa hapa tutaongea mambo ya kifedha. Asanteni.